Mtazamaji wangu, ni siku ya Ijumaa ambapo ni asubuhi njema, ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweze kuendelea na kutuinua kiroho na pia kutunyunyizia baraka zake Mwenyezi Mungu. Hata kama umeweza kuamka ukiwa unajihisi ni kama vile ambavyo unaumia katika mwili wako, ni kama wewe ni mgonjwa, hata wengine wameweza kuamka katika nyumba za hospitali. Mwenyezi Mungu yuko pamoja nanyi. Mwenyezi Mungu hajaweza na kuwaacha, bali anatembea pamoja nawe, anajua hicho hicho ambacho umeweza kukumbana nacho, na bado ataweza kukutoa hapo ukiwa wewe ni mshindi. Ni asubuhi njema ambapo ninakuambia ya kwamba ukaweze kukaribia ili tukaweze kubarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Elizabeth Emmanuel, pamoja nikiamini na kujua ya kwamba ni neno ambalo kwa asubuhi ya leo litaweza kukutia na nguvu kisawasawa, na pia utaweza kuendelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu ukiamini na kujua ya kwamba yuko pamoja nawe. Kwa asubuhi ya leo, karibu tubarikiwe pamoja.
Hujambo mtazamaji wangu na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Pastor Elizabeth Emmanuel na hudumu na chuo chetu cha Eastern Kenya Integrated College Mitaboni. Nikukushukuru mtazamaji wangu kwa sababu ya kuwa pamoja nami mpaka siku ya leo ambapo tunaenda kusikiliza sauti ya Bwana. Tutatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 16 na nitafika huo wa 19. Mwanzo kifungu cha 18 mstari wa 16 hadi wa 19. Na kabla ya kusoma neno la Mungu tutaweza kushiriki pamoja kwa maombi. Tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ukuu wako. Bwana, ninaomba ukaweze kuwa pamoja na msikilizaji na mtazamaji wangu siku ya leo. Tukiupokea neno lako mtakatifu ukaweze kuzungumza na nafsi zetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kusadiki. Amen. Nitasoma neno la Mungu kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 16 hadi wa 19. Tasoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao akiwasindikiza. Bwana akanena, "Je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba nitawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akimtimizia Ibrahimu ahadi zake. Neno hili ambalo tumelisoma siku ya leo ni wakati ambapo malaika watatu waliweza kumtembelea, waliweza kutembea wakienda Sodoma, na walipokuwa njiani Ibrahimu akawaona wakipita, akawakaribisha. Alipowakaribisha wakawa pale wakizungumza, wakapata chakula, wakapata kunywa katika nyumba ya Ibrahimu, mpaka wakampa ahadi ya Sara ama Sarai kupata mtoto. Na hili neno la siku ya leo linatuhimiza ya kwamba tukakae katika uwepo wa Bwana, kukaa katika uwepo wa Bwana. Wakati hawa malaika waliweza kuingia kwa Ibrahimu, walikaa, wakala, wakanywa mpaka wakapeana ahadi ya Sarai kupata mtoto. Na hilo tu, walipomaliza kulisema, wakaanza kufunga safari yao tena kuelekea walipokuwa wanaenda. Jambo ambalo litaweza Himiza ama nitaweza kukuhimiza nikijihimiza tu kama Mkristo. Mara nyingi tukiweza kupata ambacho Bwana aliweza kutubariki nacho, tukiweza kupata baraka za Mungu, akiweza kutuzungumzia ya kwamba tutapata baraka na tuzipokee zile baraka, huwa tunatoka katika uwepo wa Mungu. Changamoto kubwa sana kwa Wakristo wanaomcha Mungu, wanaotafuta uso wa Mungu. Mara nyingi tukiweza kubarikiwa ama tukipata chenye tulikuwa tunahitaji wakati tulikuwa tunamwabudu Bwana, wakati tulikuwa tunatafuta uso wake, tunasahau na tunaondoka katika uwepo wa Bwana. Nina mfano naweza kuwaeleza ya kwamba watu wengi hukuja kwa wachungaji, na sana sana wanarika, tunaomba kazi. Mchungaji, niombee nikaweze kubarikiwa na kazi. Mchungaji, niombee na hata nikipata mshahara wangu wa kwanza nitakutolea kama sadaka ya shukurani. Mchungaji, niombee nataka kuoa. Mchungaji, niombee nataka kupata mme. Mchungaji, niombee familia yangu ikaweze kuwa na furaha. Na mchungaji anaomba. Bwana anasikia maombi, unapata ile furaha katika familia yako ulikuwa unahitaji. Unapata yule mme ulikuwa unaomba. Unapata bibi ambaye ulikuwa unaomba. Exactly what you asked God. Chenye uliuliza Mungu akaweze kubariki nacho, unapata. Unapata ile kazi na tena inaenda zaidi. Si ile tu ulikuwa unaomba kazi ya kupata 10,000, 20,000. Mungu anakupa kazi ambayo iko na pesa mzuri sana. Lakini tukiweza kupata, tunaanza kutoka na kuacha uwepo wa Bwana. Tunasahau ya kwamba kuna kitu tulimwambia Bwana. Tunaanza hata kuchelewa katika ibada, unaingia saa 5, saa 6, ibada ilianza saa 4. Kwa sababu jana ulichelewa kazi na unakuja umechelewa kwa sababu ulilala upumzike, kuja saa 6 umeanza sasa. Ulikuwa mwimbaji wa kwaya, unaona kwa sababu kazi hii imekuwa mingi na unaona hautakuwa na nafasi nzuri, unaenda unaambia mchungaji akuondoe katika kwaya. Na huenda ni wewe ulikuwa wa bass pale, huenda ni wewe ulikuwa unasaidia soprano, huenda ni wewe ulikuwa ile amani iko katika ile kwaya, ni wewe ulikuwa umepewa, huenda kwa sababu ya kazi. Huenda hata ukiendelea unaanza kuona hata kwa sababu kuna ofa ya kufanya kazi on Sunday, hiyo ni pesa na overtime iko na mshahara mzuri, you forget about it. Na unasahau kanisa kabisa, na unaacha na unatoka katika uwepo wa Mungu. Neno la siku ya leo linatuhimiza ya kwamba ni vizuri tukae katika uwepo wa Mungu. Wakati Ibrahimu na Sara walipewa ujumbe na malaika ya kwamba wataweza kupata mtoto. Tunajua hiyo hadithi ya kwamba Sara alicheka na akaona ya kwamba inawezekana ama isiwezekane, lakini ujumbe wetu sio huo siku ya leo. Ujumbe wetu uko katika mstari wa 16. Walipomaliza shughuli zao katika ile familia ya Ibrahimu, waliamua kutoka. Naye Ibrahimu akiongozwa na Roho, vile tutaomba tuongozwe na Roho kukaa katika uwepo wa Bwana, akaamua kuwasindikiza wale malaika. Katika hali ya kuwasindikiza, Mungu akajiuliza, Mungu akajiuliza, na hii ni tamanio langu, na hii inapaswa kuwa tamanio la kila Mkristo, ya kwamba Mungu anaweza kujiuliza swali yeye mwenyewe. Mungu ajiulize, mimi nitamficha mtumishi wangu chenye naenda kufanya? Mimi nitamficha huyu mchungaji chenye naenda kufanya? Mimi nitamficha huyu mwanarika chenye naenda kufanya? Mimi nitamficha huyu mama? Na Mungu akajiuliza, mstari wa 17, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari. Mungu kwa mpango wake anajua hatima yako itakuwaje. Unaweza kuwa unaanza in a very humble beginning. Unaanza hauna kitu, hauna kakitu. Unaanza kwa maisha ya kung'ang'ana. Lakini anajua siku moja wewe ndio utaitwa sonko wa hiyo eneo. Anajua siku moja ndio utakuwa mfadhili mkubwa wa kazi yake. Anajua siku moja wewe ndio akona hiyo mpango na anajua. Na akauliza, akanena akasema, mimi nimfiche Ibrahimu chenye naenda kufanya? Kwa mawazo yangu ya kibinadamu naona ya kwamba Kama Ibrahimu angewaambia endeni na amani ya Bwana, asanteni kwa kutuletea habari njema ya kwamba tutapata mtoto. Bwana awe nanyi katika safari. Ibrahimu angejua ya kwamba hawa malaika wanaenda kumaliza Sodoma na Gomora. Na katika ule mji wa Sodoma na Gomora kulikuwa mtoto wao wa kina Ibrahimu alikuwa anaitwa Lutu. Kwa hivyo angekaa pale nyumbani atosheke na maisha na ile jibu amepewa. Kuna extra mile. That is what I wanted to say today. Washiriki na Wakristo, kuna extra mile. Mtazamaji wangu, chenye unafanya katika huduma ya Bwana kunahitaji jambo lingine zaidi. Ibrahimu alikaribisha malaika wakawa satisfied mpaka wakasema utapata mtoto. Lakini kuna jambo lingine aliposindikiza wale malaika, akaamua kukaa in the presence of God. Akaamua kukaa katika uwepo wa Mungu. Hawa nimekuwa na wao, nitawasindikisha niwafikishe pale. Na katika hiyo hali, in the process of kuwasindikiza, Mungu akauliza, mimi nitamficha huyu Ibrahimu chenye naenda kufanya, kwa sababu huyu atakuwa taifa kubwa. Hiyo ilikuwa promise ambayo Ibrahimu alikuwa amepewa. Atakuwa mtu mkubwa, atakuwa taifa kubwa, uzao wake utakuwa umebarikiwa. Nitamficha nini? Na akasema, mimi sasa naenda kumaliza Sodoma na Gomora. Na hapo ukisoma hiyo mistari ambayo sijasoma hapo chini, kuanzia mstari wa 20, utaona akinegotiate na Mungu. Malaika wao wakaendelea, lakini akabaki na Mungu akimuuliza, je, ukipata watu wazuri 100 utaweza kumaliza hiyo nchi? Ukipata watu wazuri 50, ukipata watu wazuri hii namba, ukipata mtu mmoja ambaye ni mkamilifu, utaweza kumaliza Sodoma? Na hiyo negotiation imekuja kwa sababu amewasindikisha, amekaa katika uwepo wa Bwana. Ni himizo kwetu siku ya leo. Kama vile tunashiriki, Mungu anatubariki. Tusisahau kukaa katika uwepo wa Bwana. Akitubariki tukumbuke nadhiri zetu. Akitupa ile familia tulikuwa tunahitaji, hiyo familia tuielekeze katika kanisa, tuielekeze kwa Mungu, tuipeane kwa Mungu, tuiombee, tukaweze kuinuka pamoja na baraka zetu. Tusipate baraka alafu tutosheke, tukae tu na tuanze kuona ya kwamba kwa sababu tumebarikiwa there is no other thing. Wengine tukibarikiwa tunasahau kuomba. Kitambo ulikuwa unaombea mpaka maji ya kunywa, ulikuwa unaombea chai. Ukiletewa matunda unaombea, ukiletewa chakula unaombea. Lakini saa hii hata unaenda kulala kwa sababu umechoka, you don't remember to pray. Kwa sababu umepata chenye ulikuwa unahitaji na umesahau yale mambo mengine yote. Tunahimizwa siku ya leo tukae katika uwepo wa Bwana kama vile Ibrahimu aliweza kukaa. Na hata ukikaa katika uwepo wa Bwana, ndio maana hata malaika wakipita aliwaona. Ukiwa katika uwepo wa Bwana, hata jambo lolote la kiroho inatokea, hata jambo lolote inatokea katika familia, haitakupata umezubaa. Utapatikana ni kama ulikuwa unajua kuna kitu itaendelea. Kwa hivyo tukae katika uwepo wa Bwana. Alikaa katika uwepo wa Bwana, akahakikishiwa mtoto. Akakaa katika uwepo wa Bwana, akaambiwa sasa hii tunaenda kumaliza Sodoma na Gomora. Wewe mambo yakitokea yanakupata na surprise kwa sababu you are not in line with God. Wewe hauko katika ile hali Mungu anaweza kukufunulia siri ambazo wako nazo. Siri ambazo wako nazo katika kwa familia, siri ambazo wako nazo katika hiyo kazi. Wengine tunaweza kaa katika kando na uwepo wa Bwana, unapata promotion iko, barua iko kwa boss, kwa meza iko hapo, lakini chenye kinamfanya boss ainue hiyo barua akuletee inashindikana, hata yeye ajui ni kwa nini. Kaa katika uwepo wa Bwana na mambo yatakuja kukutokea kama vile yalitokea kwa Ibrahimu, na akaweza hata kunusuru nephew wake, kijana wa ndugu yake, akaweza kumnusuru katika ile hali ya kumaliza ile nchi. Bwana na akusaidie unapotafakari neno hili, tukajue ya kwamba tukikaa katika uwepo wa Bwana, hata mambo yakitendeka, Bwana atatujulisha. Bwana atatupatia information ya mambo, ya vile amepanga kufanya na familia zetu, ya vile amepanga kufanya na watoto wetu. Atatupea njia na mwangaza mahali ambapo kuna giza. Tukiitafakari hili neno, Roho wa Bwana atusaidie. Na tukasome hiyo portion of scripture chapter 18 yote, utaona vile Mungu aliweza kutenda Sodoma na Gomora, na akaweza kuokoa Lutu, na akaweza hata hii imefanyika kwa sababu Ibrahimu ameamua kukaa na Bwana na kukaa katika uwepo wa Bwana. Bwana na akubariki na abariki neno lake, na tuendelee kuwaza kwa pamoja neno la Mungu na tukaweze kuomba Roho wake akazidi kutusaidia. Tushukuru. Asante Mwenyezi Mungu kwa sababu umetufundisha zaidi sana kukaa katika uwepo wako. Ibrahimu aliweza kukaa katika uwepo wako, akaweza kuona malaika kuwakaribisha na akapata ahadi ya mtoto. Zaidi sana akaamua kutembea nao zaidi, kuweza kuwasindikiza, na akapata ujumbe ya kwamba Sodoma na Gomora itaweza kuangamizwa. Hivyo akaweza kuokoa mtoto wa ndugu yake ambaye ni Lutu. Bwana, tunaomba tukaweze kukaa katika uwepo wako, katusaidie katika hali zetu, nasi tubaki kukushukuru. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Shalom.
Hakika tukiweza kukaa katika uwepo wake Mwenyezi Mungu, tutaweza kufunuliwa mengi, kama vile ambavyo mtumishi wa Mwenyezi Mungu Abrahamu aliweza kufunuliwa mengi kwa sababu ya kukaa katika uwepo wa Bwana. Katika kukaa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu aliweza kufunuliwa yote na akaweza kujua yale yote ambayo alikuwa amepangwa ni kwa sababu ya Sodoma na Gomora. Na wakati ambapo aliweza kujua hayo yote, aliweza kuchukua hatua na kuweza kuombea Sodoma. Mtazamaji wangu, tukae katika uwepo wa Bwana. Tukikaa katika huo uwepo, tutaweza kufunuliwa mengi na tutaweza kujua ni hatua gani ambayo tutaweza na kuichukua. Ni siku ambayo kuna wale ndugu zetu ambao huenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu abariki na Mungu akawe pamoja nanyi. Na pia wewe mtazamaji, mahali popote pale utaweza kushinda ukiwa, ninakutakia siku njema. Mungu atembee pamoja nawe na Mungu aendelee na kukulinda na Mungu aendelee na kukubariki. Bye bye.